Watasubiri waone ukienda, wanajaribu kuona ukirudi. Nimekuja kutabiri, utaenda, utaingia kwa ndoa yako, utaingia kwa nyumba yako, utaingia kwa shamba yako, utaendesha mama, utasomesha watoto, utapanda ndege, utapanda gari. Kama ni wewe sema amina. Haleluya, haleluya. Kuna wakati wanadamu wanaweza geuka kuwa adui, na wanadamu wanashikana, wanaamua kuharibu maisha yako. Hao wanadamu wanakula nyuma nyuma, wanaharibu maisha yako. Leo tumekuja kusema hao maadui unaowaona hautawaona tena. Praise the living God. Mimi sitaki kujua ni nani huyu ambaye amekuwa adui wako. Yaani kila wakati ndiye anatesa maisha yako, amegandamiza watoto wako, wengine amewafanya chokora, wengine amewafanya ombaomba, wengine amewafanya makahaba. Leo kwa neema ambayo Bwana ametupa, hawatawaona tena. Au maadui watamezwa, au maadui watamalizwa, au maadui watazama. Angalia mtu mwambie wanaisha wote. Ai. Ai, ai, ai. Yaani wanahakikisha kila ambacho unakula wanajua, mahali unalala wanajua, hawana huruma na wewe. Yaani hiyo kuteseka ambayo unateseka mama, kuna mwanamke mahali amekalia maisha yako. Hii kuhangaika unahangaika, una mwanaume mahali amekalia maisha yako. Yesu amenituma nikwambie ya kwamba au maadui unaowaona hautawaona, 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 hautawaona. Sitaki kujua Yesu ajui ni nani, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Yesu hataki kujua. Wale wa Misri walikuwa wanafuata wana wa Israeli, wamewakaribia, wanasema ya kwamba Musa, angalia hawa Misri wanakuja, mbele kuna bahari, kando kuna milima, saidi ingine kuna mabonde. Wakaanza kuhangaika. Biblia inasema Musa akasimama akawaambia wana wa Israeli, simameni muone vile wema wa Bwana utakaotimia. Nimekuja kuwatangazia enyi kikundi ya timu Jesus, usibambaike, simama leo uone vile Bwana atainua mkono, atainua ndoa, atainua pesa, atainua kazi. Au maadui hautawaona, hautawaona, hautawaona. Na tunakula nao. Haleluya. Angalia mtu mwambie enough is enough. Mwambie karada. Kama ni wewe ninakuacha hapa. Praise the living God. Watoto wa watu wamekosa kuoleka, sio kwa sababu ni kupenda kwao. Wameingia ma 27 ma 30, wanaume wanawachezea wanawacha. Kumbe ni shangazi amekalia jina la mtu, ameweka chini ya mattress, ameweka kwenye nyungu, ameweka chini ya jiko. Huyu adui ndio nimekuja kusema leo ni siku yake ya mwisho. Inasema leo ni siku, atakufa. Praise the living God. Mimi nimechoka. Watu marketa wamechukua manguo yetu, walijua tuna nyota. Watu kwa makanisa wamechukua maisha yetu, walijua iko sawa, wanalalia. Wengine wanaweka kwa viuno, wengine wanaweka kwa matiti, wanatembea nayo. Anasema ya kwamba huyu hakuna mahali anaenda. Inasema utaenda, anasema nitaenda. Angalia mtu mwambie ninaenda. Angalia mwingine mwambie nabarikiwa. Kama ni wewe sema amina. Haleluya. Hii alisa sio yako, ni adui anaisukuma. Praise the living God. Hakuna kitu ati damu ya ukoo hapa leo. Adui ambaye amesimama kinyume yako leo atabebana maisha yako arudishe. Bwana.
Yesu asifiwe. Atabeba. Hii sura yako kwa nini imekosa kuingia kwa ndoa? Na wewe ukiangalia hata kwa kijiji yenye unaishi hakuna mtu anakukaribia. Praise the living God. Ni miaka unaendelea kuhesabu. Praise the living God. Ni maisha yani, umejaribu kushona kushuka ya nyuma, umeshuka ya kando, umeshuka ya mbele, umeshuka ingine inakaa kama nguruwe, hakuna mtu anakuona. Mama yangu, leo ni siku yako. Praise the living God. Vijana wetu wanasoma, hakuna mahali wanaenda. Watoto wanajikaza, wanaomba usiku na mchana, hakuna kitu kinatokea. Maana wakiomba adui anaomba, wakifunga adui anafunga, wakipanda milima adui anapanda milima. Leo hatupandi milima, lakini adui atamezwa. Angalia mtu mwambie, nimejua siri. Siri ni kukaa kwa utakatifu. Praise the living God. Hao maadui ndio utapata wanakudirect mahali ya kuoleka. Eti mtoto wa nani ni mzuri, anajua mtoto wa nani mwenyewe ameoa wanawake saba, anajua ukiingia pale utazalishwa na uwache. Maana yake ni nini? Anataka kukuharibia maisha. Hao maadui itajulikana. Sasa wewe unafurahia eti amenisaidia nimeoleka hapa. Hakuna kukusaidia. Adui huyu leo tutamshika taimunie, tutamshika tai tu, atangalia mtu mwambie atatembelea makucha. Haleluya. Atatembelea makucha. Hata kama alikufa na jina lako, kaburi itapasuka iteme. Hata kama alienda ng'ambo na jina lako, ndege itabeba irudishe, kunguru itarudisha maisha yako. Ninasema kunguru itarudisha maisha yako. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Watu wanazaliwa juzi, huduma yao inainuka, yetu imeng'ang'ana tu, imestagnate. Why? Why? Praise the living God. Adui. Adui ndiye amekalia maisha yake. Praise the living God. Mtu anatoka tu from nowhere kwa kijiji, anaweka biashara.